Kaenda na kikosi ambacho cha hatari zaidi, na kama tulimkosa mtu mmoja tu Mpanzu, kama tulikuwa na Mpanzu tu pale, wale jamaa angekuwa hata goli 4, timu ya aina yoyote hata ya Ulaya ije kucheza na klabu ya Simba kwa performance ya jana, kama tukimuongeza na Mpanzu, no doubt. Na mimi nadiriki kusema kwamba kama naanza kuhisi kama Didier Diarra akicheza Bakari Mwamnyeto, kama anamtengenezea mazingira aonekane sio beki. Simba robo finali sio issue, kwenda nusu finali ndio tunataka kwa mwaka huu hapa.
Yes, mtazamaji wa 69 Sports, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi na kubwa zaidi baada ya timu zetu za Tanzania kushenyetwa kule Uarabuni Algeria na Waarabu kutushenyeta vilivyo, hatimaye zimeanza kufunga safari na kurejea nchini kwetu Tanzania kwa ajili ya kujipanga upya katika michezo inayofuata. Young Africans atasafiri kuelekea kule Kongo kucheza dhidi ya TP Mazembe, lakini pia Simba atakuwa nyumbani kumkaribisha CS Sfaxien katika dimba la Benjamin Mkapa. Mbele yangu hapa nipo na mzee Mwaipaya, mzee wa miaka mingi kweli kweli na shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mzee Mwaipaya, habari yako baba?
Namshukuru Mungu tumeamka salama na leo tarehe 9 Disemba tupo majumbani mwetu tunasherehekea sikukuu hiyo, hali ya kuwa tuna majozi.
Ndio. Mwaipaya, timu za Tanzania zimeshenyetwa. Wameanza Young Africans, wamepasuliwa kule bao 2-0. Siku ya jana Simba kapasuka na yeye 2-1. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani Simba dhidi ya CS Constantine?
Jambo la kwanza tunamwomba radhi Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ndio alitutuma tukafanya hiyo kazi, na hususan sisi mashabiki wa Simba au na klabu ya Simba ndio tulipewa mandate kabisa na Mama Samia Suluhu Hassan kwamba twende tukalitetee taifa. Lakini jana kwa masikitiko tumemdondosha mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini ilikuwa katika mpira, yani ni makosa ya kimpira ndio yaliweza kutugharimu. Lakini performance ya timu no doubt, sina ubishi nao kwamba performance ya timu wamenionyesha kwamba klabu ya Simba inakwenda kule ambako nakukutaka mimi pale. Kila siku napenda kurudia kusema kwamba hii klabu ya Simba unavyoiona ni kama ni dhahabu. Yaani ni dhahabu, sio ni kama dhahabu, ni dhahabu. Na dhahabu ili bora zaidi lazima ipite katika moto mkali zaidi. Huu moto tunaenda kupita nao hapa, moto mkali zaidi. Na hisi kabisa dirisha dogo likifunguliwa pale kuna vitu vyote vitasaulika. Yataimbwa mazuri tu katika klabu ya Simba, na vile vile imani kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa klabu ya Simba itazidi mara 100, kwa sababu sisi ndio tumepewa maagizo, tumeitwa Ikulu, tumepewa maagizo. Kama mlikuwa mlijua, sisi tumeshapewa maagizo kwamba iwe isivyo kombe la shirikisho lazima liingie hapa ndani ya ardhi ya Tanzania, watu kamuheshimishe Mama Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana umeona kama tulicheza mechi ya kwanza na Bravo kikubwa, tumecheza mechi ya nini kikubwa, mechi na Bravo. Tumekuona hata jana ile kwanza kuna surprise kubwa sana kwa watu wa michezo imefanyika jana, kumuona kama Fadlu Davids upande wa pili uko namna gani. Jana kaenda na kikosi ambacho cha hatari zaidi, na kama tulimkosa mtu mmoja tu Mpanzu. Kama tulikuwa na Mpanzu tu pale, wale jamaa angekuwa hata goli 4, timu ya aina yoyote hata ya Ulaya ije kucheza na klabu ya Simba kwa performance ya jana, kama tukimuongeza na Mpanzu, no doubt.
Ndio. Kipindi cha kwanza Simba inaenda mapumziko mlikuwa na bao 1. Kipindi cha pili dakika 5 magoli 2 wamerejesha. Mlikuwa wapi haswa? Umakini ulikosekanika
pale kwa mimi kwa sasa nimeshacheza mpira pale. Unajua kuna kipindi kuna vipindi viko vingapi? Kuna vipindi viwili ambavyo ni vibaya sana kwa nani katika timu kuadhibiwa. Timu kipindi cha kwanza ambacho timu inavyoenda kushangilia goli. Yaani mmefunga goli mnaenda kushangilia goli, mtakaporudi pale bado hamtakuwa mmerudi katika ule muundo wenu wa kujilinda ule. Pale mnaweza mkaadhibiwa. Na kipindi cha na matukio, tukio la pili ni pindi ambacho mnavyoenda kuanza kipindi cha pili. Pale bado mnakuwa bado hamja set ile yani miundombinu yenu pale, umeelewa? Hapo mnaadhibiwa. Na tumeona jana, kwa sababu jana, na ndio maana nadiriki kusema kwamba vipi kwa klabu ya Simba pale kwa mle ndani pale bado hatujampata kiongozi wa ndani wa mechi.
Yaani katika benchi la ufundi tunalo kila kitu kiko vizuri, lakini tunataka yani mchezaji muamrishaji wa wenzake ndani, kama alivyokuwa Pascal Wawa, kama alivyokuwa Mohamed Hussein Tshabalala, kama alivyokuwa Emmanuel Okwi, kama alivyokuwa Meddie Kagere. Nao kutajia watu hao ni watu waamrishaji wa wachezaji wenzao, kwa sababu kama tukio la jana pale ilikuwa ni tukio tu moja tu kwamba labda kapteni au angekuwa mtu kuna muongeaji pale angeweza kumchukua Shomari Kapombe, bwana Shomari Kapombe kaa kwenye nguzo hii hapa hii, Abdulrazak Hamza kaa angalia adui pale, basi ni upangaji tu pale. Kwa yote najua kama pale sisi bado tumekosa kiongozi wa uwanjani, yani ambaye yule atakayekuwa anaongea na wachezaji wenzake kwa sauti. Na heko sana jana nimemuona Fabrice Ngoma ule uchezaji wake ule toka alivyokuwa Vita jana ndio nimemuona Fabrice Ngoma, na mimi kwangu mimi ndio man of the match.
Ndio. Unampa man of the match Fabrice Ngoma. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema mchezo wa jana mwalimu angeanza na Mzamiru Yassin ingekuwa ni bora zaidi, kwa sababu katika kipindi cha pili cha mchezo Fabrice Ngoma alikuwa kama amekata moto.
Hawajauangalia mpira kwa uzuri. Unajua wanavyotaka kuangalia timu, mimi timu ya Simba huwa naiangaliaga, na ndio maana ninavyokuja kuzungumza na nyinyi waandishi wa habari, natoa kile kitu ambacho nakifanyia analysis. Kwa sababu mimi nimeshacheza mpira na mimi nishakufundishwa na kocha na mchezaji alikuwa mkubwa kabisa marehemu Kiwelu Musa. Musa Kiwelu, kama watu wanamjua Musa Kiwelu. Kanifundisha mimi nani kipindi hicho yuko Iringa anafundisha timu ya Lipuli. Kanifundisha mimi. Kwa anavyozungumzia mpira na uzungumzia kwa ueledi mkubwa zaidi kana nani mpira. Mpira nauzungumzia kwa ueledi mkubwa zaidi. Fabrice Ngoma ndio man of the match jana. Kwa sababu jana ukiangalia Fabrice Ngoma namba alizokuwa amepewa namba alikuwa hajulikani anacheza namba ngapi. Kwa sababu jana ile ni mechi ilikuwa ni ya kimbinu wale. Na ndio maana unakuta hata wale nani wale Constantine wale baada kuona Simba imejifunga magoli mawili warudi katika shepu yao ya kujilinda tu, sasa hataki kushambulia kwa sababu waliona kabisa tunacheza na timu moja ni hatari zaidi. Na umeona kabisa tayari mabadiliko alikuwa anafanya Fadlu Davids kumuingiza Valentino Nouma, umeona alipush timu ilikuwa inakwenda, umeona kaingia Barua pale, tukawa tunakwenda, na kama kungekuwa kuna dakika kama 20 hivi pale tungeweza kusawazisha goli na tukapata tena nani goli jingine la tatu, kwa sababu tumetengeneza nafasi. Kama ile nafasi nyingine pale Mkwala alishinda kuifunga, Jean Charles Ahoua alishinda kuifunga, zilikuwa zote zilikuwa na nafasi zile pale. Na ndio maana yani nalilia sana yani usajili wa Mpanzu, yani tuna shida sana ya Mpanzu. Kwa sababu uwezo wa Mpanzu mimi naufahamu, uwezo wa Mpanzu ni hatari kweli kweli. Yaani huyu jamaa ni mwamba kweli kweli.
Unafikiri Mpanzu akiingia ndani ya kikosi cha Simba anaweza kusaidia Simba moja kwa moja? Sajili ni kamali.
Yani ni moja kwa moja, kwa sababu na ndio maana Fadlu Davids walivyomwambia kama tunamsajili Mpanzu, aliwaambia huyu mleteni haraka kabisa, yani sio kwamba kai, mleteni haraka kabisa aingie kwenye mfumo moja kwa moja, tukisha yani dirisha likifunguliwa ndi tayari yuko katika mfumo, umeelewa? Mpanzu kashaingia kwenye mfumo. Yani swala lake la subiria ni tarehe 15 saa 6 usiku, kuanzia tarehe 16 tarehe 17 tunaenda nayo Algeria. Kwa sababu wale tunageuka nao wale jamaa wale 6 na 6 safari na Mesia. Tunawakanda hapa kwa Mkapa, tunageuka nao tunaenda tena kuna nini kuchukua tena point kule.
Mtani wako anarejea leo kutokea kule Algeria baada ya kupoteza, anaelekea sasa kucheza na TP Mazembe. Unafikiri Young Africans katika msimamo wa kundi lao A wanashika nafasi ya mwisho, wanaburuza mkia. Simba mpo nafasi ya tatu katika kundi lenu. Young Africans mchezo wao dhidi ya Mazembe unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani? Wenyewe wanatangaza jihadi.
Kwanza wewe yani usizungumzie kama Simba yuko nafasi ya tatu. Simba yuko nafasi ya pili. Kwa nini awe nafasi ya pili wakati magoli sasa nakwambie nani Bravo jana kashinda 3-2.
Ni magoli.
Ukichukua 3-2 afu ukichukua na goli la nani Messia na ukichukua na goli la aliyofungwa na Simba anakuwa kafunga magoli matatu. Kwa hiyo hana goli. Simba ana magoli mawili, amefunga magoli mawili, hana goli. Umeelewa? Wanakuja kuangalia sasa nani mlivyokutana wewe na yani wewe na huyu nani kamfunga mwenzake. Tunaanzia pale kufunga pale. Alafu Bravo hana goli la ugenini. Sio mpaka pale. Kwa hiyo waandishi wa habari lazima mje kutuhoji watu kama sisi ambao wenye uelewa mpira.
Kwa mujibu wa CAF wameweka hivyo mzee Mwaipaya. Simba anashika
Labda wamekosea, lakini naona muda wote yani, au labda ameona kama kwa sababu ni mechi za awali hizo, umeelewa? Ingekuwa bado tumeshakamilisha matukio pale, Simba angekuwa tayari yuko juu. Kwa sababu nini, umeelewa? Wangeangalia yani home and away nani kafungwa. Wangekuta Bravo kafungwa, umeelewa? Tuache na habari, turudi upande wa pili. Upande wa pili Huwa napenda sana kurejea kila siku kuzungumza, lakini watu wanashinda kunielewa. Alafu mimi ninavyozungumzia mpira wanajua kama mimi nawapiga vita watu wa Yanga. Yanga mimi nataka warudi katika misingi sahihi kabisa ya mpira, ili bado tuwe na timu sahihi kabisa za mpira, ili twende tukatengeneza nafasi kubwa zaidi katika nchi ya Tanzania. Yanga katika misingi sahihi ya mpira, angalia miaka mitatu au minne Yanga alikuwa anapiga kwenye raundi za awali, anakutana na timu dhaifu. Yaani hata kwenda kucheza kwenye makundi hayo Mesia, yani Yanga ni bahati tu. Miaka yote miwili ninachokuambia. Kwa sababu kuna mechi, kuna mwaka mmoja akacheza hapo Azam mechi mbili pale. Nakupa wewe, yani nakuuliza wewe nani beki Kisiki, toka umepata ufahamu kukamata hii maiki, ulishakuona Simba anacheza mechi mbili hapa ndani ya nchi ya Tanzania? Bado hujakuona. Kwa sababu tayari tumesha set level yetu ambayo ya wakubwa katika kafu, umeelewa? Kwa hiyo Yanga, yani performance ya Yanga, umeelewa, ilikuwa katika hizi timu dhaifu ilikuwa inaonekana ni kubwa zaidi, lakini kumbe imefichwa katika timu dhaifu. Na mimi nilishangaa sana kuona kwamba klabu ya Yanga ilivyokuwa na pango la ratiba, walishangilia sana pale Jangwani, akapiga sana ngoma, akapiga midundiko pale, si matarumbeta na nini, kama bwana tumequalify. Lakini mimi niliwaambia kwamba mimi hapa niliwaambia kabisa katika kundi la Yanga pale sioni Yanga akitoboa, kwa sababu kila mechi anaenda kucheza pale timu haziwezi zile timu zile. Ukija kuangalia hawa Al Ahly hawa toka nani imeanzishwa ni Al Hilal toka imeanzishwa Yanga hajawahi kuifunga hata siku moja nani. Na kama kaifunga waje wachambuzi wa nani, aje Ally Kamwe, aje Engineer Hersi, aje Abbas Tarimba, sababu yeye ndio anauelewa mpana kabisa katika klabu ya Yanga, aje athibitishe maneno kama anayozungumza nani. Kama ya kweli, kama sio ya kweli, aje kuchukua 50,000 yangu, umeelewa? Lakini nachokuambia Yanga hajawahi kumfunga Al Hilal zaidi ya suluhu. Nikaja niwaambia MC Alger wale walishawahi kuifunga Yanga goli 4-0. Yanga hajanielewa mpaka sasa. Na niliwaambia kwenye ule uwanja ule Yanga ana makaburi mengi zaidi, ana magoli zaidi ya 12 kayaacha pale, kafungwa na timu za Algeria. Yeye alichopata ni goli moja tukafunga US Alger goli la penalti. Watu wachambuzi wakashinda kuambia watu ukweli wa Yanga, walikuwa wanaichukulia mechi kama ni mechi rahisi, MC Alger ni mechi rahisi, wakaichukua kama Simba ni mechi tough game. Na kweli si Simba tumepata tough game, lakini kwa upande wa Yanga sioni ikiqualify kwa sababu bado wachezaji wao bado kila muda ukizidi wanazidi kushuka chini. Simuone Mudathir Yahya kama yule wa miaka mitatu, simuone Aziz Ki wa miaka mitatu, simuone Max Nzengeli wa miaka mitatu, simuone na kubwa zaidi anguko ambalo linaenda kutokea katika klabu ya Yanga, kiwango cha Ibrahim Bacca kinashuka.
Baka anashuka uwezo.
Yaani uwezo unashuka kabisa, yani no doubt uwezo unashuka. Na siku ile wamshukuru nani Mwamnyeto, Bakari Mwamnyeto amecheza katika hali ya kiwango kikubwa zaidi. Na mimi nadiriki kusema kwamba kama naanza kuhisi kama Didier Diarra akicheza Bakari Mwamnyeto kama anamtengenezea mazingira aonekane sio beki. Hilo mimi sasa naanza kulihisi mimi kwa sababu nini? Kuna mpira mmoja Bakari Mwamnyeto alimrudishia Didier Diarra, alimuonesha kama anakurudishia mpira kabla Didier Diarra hajatoka. Didier Diarra akawa amechelewa kwenye goli. Alafu kuna goli la pili ile hapa ile, wewe Didier Diarra Mwamnyeto kashaenda kumkaba beki. Wewe unaenda unatoka golini kufanya nini? Unaenda kutoka, yani kutoka golini unaenda kufanya nini pale? Pale kilichokuwa inatakiwa pale, kama anatoka golini basi atumie mikono. Lakini yeye alipotoka golini akaishusha mikono yake chini, umeelewa? Kashusha mikono chini pale kama sikafumba macho, mimi simuelewi, umeelewa? Na vile vile akawa ameenda kumtaiti nani Bakari Mwamnyeto asipate kurudi nyuma huko, umeelewa? Kwenda kulifesi goli la Yanga akaingia kwenda kuzuia. Si umeelewa mpaka hapo? Yaani yeye Didier Diarra kaenda kumkamata Mwamnyeto asitoke kwenye position, kamwacha wazi yule jamaa forward wa MC Alger yule, katoka kaenda kumalizia mpira wa wavuni. Lakini kama ilikuwa kama angesema bwana anatoka, Bakari Mwamnyeto angeacha ule mpira yule, Bakari Mwamnyeto angekimbilia golini na akaenda kuokoa mpira.
Shukrani sana mzee Mwaipaya.
Karibuni sana, karibuni, tupo pamoja
Lakini Simba robo finali unaiona?
kama kawaida. Na kwa yani na la kumalizia tuseme kwamba wana mashabiki wa Simba, safari ndio tumeianza, safari yetu ambayo tumeianza na kila mwaka miaka mitatu yote tunapita katika safari ngumu, lakini safari hii tunaingia katika safari nyepesi kabisa. MC Alger tarehe 15 Watu kwanza waanze kukata matiketi mapema zaidi. Na nahisi kuanzia kesho tiketi zinaanza zikaanza kukatwa au kesho kutwa. Watu wakate tiketi, tuweke watu 70,000 pale kwa Mkapa pale. Kwanza tutakuwa peke yetu. Kwanza jamaa nyuma mwiko watakuwa hawapo, wanashughulika na wao na TP Mazembe yao. Sisi tutakuwa tuko peke yetu, tunafanya jambo letu. Na uwanja tukishakuwa tuko peke yetu sisi pale, hakuna jinsi Waarabu kufa ni kawaida. Kwa sababu mechi inaisha saa 10 sio saa 1. Wakinywa maji mara mbili basi biashara tumemaliza. Kateni tiketi kwa wingi kama semaji alivyosema, kateni tiketi kwa wingi zaidi, tuingie pale pale, tunaanza safari yetu tarehe 15 tunamheshimisha Mama Samia Suluhu Hassan, na tarehe 18 ambapo tunaenda kurudishana nani kurudiana na jamaa zetu, si tarehe 21 tarehe ngapi ile, tunaenda kumheshimisha Mama Samia Suluhu Hassan. Simba robo finali sio issue, kwenda nusu finali ndio tunataka kwa mwaka huu hapa. Na la mwisho tunamalizia kwamba anasema vipi, Mwaipaya OG hapa ni mwanasheria wa Ahmed Ally. Tunasubiri hawa jamaa zetu wanarudi kutoka huko Kongo, watakuwa wameshapokea kipigo pale pale. Tukutane mahakamani kwa barua yao walioandika, na sisi wanachama wa Simba, klabu ya Simba tumeshajiandaa. Bilioni 100 zinazosema Mwaipaya OG bado tunazihitaji, tunazihitaji, tunazihitaji. Usajili umeingia, wekeni bilioni 100, tutakutana hapo mwendani hapo, kwa sababu kwa uzalishaji mliweka mabango kwa kutumia nembo ya klabu ya Simba. Tupo pamoja, tutaonyeshana pale.
Asante sana.